Mbele. Waumini wa dini ya Kiislamu wameanza rasmi funga yao ya mwezi mtukufu wa Ramadhan baada ya kuandama kwa mwezi huo hapo jana, ikiwa mwanzo wa mwezi mmoja wa waumini wa dini hiyo kujitakasa na kujikaribisha kwa Muumba wao. Viongozi mbalimbali wamewatakia Waislamu Ramadhan njema. Fatma Bugu anaarifu kutoka Mombasa.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Kuanzia alfajiri jua linapochomoza hadi magharibi jua linapozama kila siku, kwa kipindi cha mwezi mmoja, waumini wa dini ya Kiislamu wanajizuia kula, kunywa pamoja na maaswi, ikiwa ibada muhimu sana kwa waumini kujikurubisha kwa Mungu.
Huu ni mwezi wa kujiweka karibu zaidi na Muumba wa ulimwengu, kuwakumbuka wasiojiweza, kuimarisha undugu wa kifamilia na kitaifa, pamoja na kuomba toba.
Rais William Ruto pamoja na viongozi mbalimbali wametoa jumbe zao wakiwataka Wakenya kuliombea taifa kwa jumla, kipindi ambacho wengi wanahangaika kupata lishe kutokana na janga la ukame.
Naomba mlikumbuke taifa letu linalopitia changamoto nyingi, hasa janga la ukame na kiangazi. Mkiamka usiku kufanya ibada, kumbukeni kuiweka nchi yetu kwenye maombi, kwani dua za anayefunga hazina vizuizi.
I urge you to pray for our nation as you increase your devotion to Allah. Ramadan Kareem and Saum Makbul.
Aidha, wito na shinikizo umetolewa kwa viongozi kupunguza mihemko inayochangiwa na maandamano ili kuepuka rabsha na umwagaji wa damu ndani ya mwezi mtukufu.
Kutakapokuwa na maandamano itaharibu, itatutoa katika misingi ya lengo ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi baada ya Ramadhani kama hakuna maelewano, wanaweza kuendelea na maandamano yao kwa sababu katiba inawaruhusu kufanya hivyo.
Waje pamoja ili wajue kwamba ni mbinu gani ama ni jambo gani watafanya mpaka wahakikisha kwamba uchumi wa Kenya umekuwa mzuri kama siku za mwanzo.
Mfungo wa Ramadhani ni mojawapo ya nguzo tano kuu za Uislamu, kipindi ambacho Waislamu wote kote ulimwenguni hutakiwa kujitenga na mambo yasiyompendeza Allah, kusali na kuwakumbuka wasiojiweza.
Ramadan Kareem and Sawm Maqbul.
Fatma Bugu, NTV, Mombasa.